Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ukisikia kumekucha ujue kumekucha kweli. Sasa bwana, dada wa taifa Mange Kimambi ameamua kumvaa Esma na kumweleza ukweli ambao anauona kwa upande wake. Hii ni baada ya Esma kukaa muda mfupi sana katika ndoa yake, na Mange anasema kwamba Esma alikuwa amekalia kuvunja mahusiano ya kaka yake, kuwatesa kina Hamisa, kina Tanasha, kusema hawajui kupika, Zari ndo mwanamke bora, lakini amekuwa ni mtu fulani ambaye anafuatilia sana mahusiano ya kaka yake kuliko mahusiano yake. Kwa hiyo Mange amemchana Esma na kumwambia kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Amemchamba kichambo ambacho ni kizito kweli kweli. Nikasema si mbaya ukiwa kama mtazamaji wa YouTube channel yetu, basi tukuletee kile ambacho Mange Kimambi amekiandika kupitia Instagram page yake kwenda kwa Esma Platnumz. Tukasome kile ambacho Mange Kimambi amekiandika, alafu tuendelee kupiga story mbili tatu mimi pamoja na wewe. Mange ali screenshot baadhi ya posti za Msizwa akiwa na mke wake, kwa sababu kama ambavyo tulikujuza kwa sasa katika page ya aliyekuwa mume wa Esma Msizwa, posti ambazo zinapostiwa ni za mke wake yule wa Afrika Kusini tu ambaye anafahamika kwa jina la Mama Melo. Kwa hiyo Mange ali screenshot zile posti kama 4 hivi, alafu akaposti kwa pamoja na kuandika, ila bwana tuacheni utani, Msizwa ndio kiboko wa ile familia, yaani kawakomesha. Alafu akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Alafu akaendelea kuandika kwamba haki kawavua nguo kawaacha uchi na niliu hawa. Haki vile sipendi wafanyabiashara haramu, lakini huyu akikamatwa nitamtolea dhamana. Uwi, kesi za naniliu hazina dhamana. Yaani jamaa lilikuwa na followers 10 hawafiki, wamempa umaarufu wa bure huyo, karudi zake Afrika Kusini na familia yake. Ha! Yaani harusi yote ile ndoa imekaa wiki 2 tu. Jamani, shoga yangu Esma ana vituko jamani, kutwa yuko bizi na mahusiano ya kaka yake, alafu kwake yakamshinda. Ha! Mdogo wangu Dai, next time huyo dada yako anapenda kuolewa kushinda Dida na Shilole na hata kumshinda Wastara, akikuletea shemeji tena kabla hujawafungisha ndoa. Nifuate mimi dada yako DM uniulize habari za jamaa, ndani ya siku 2 nitakurudishia majibu kamili kama anafaa au hafai. Usipofanya hivyo, Esma atakuletea wahalifu wote, sio wauza naniliu tu, mpaka majambazi ya benki na wapigaji atakuletea ili mradi aolewe. Sasa ona ulivyomchamba Petiti wa watu kuwa ni masikini, mwishowe dada yako kaachwa kwenye kigorofa kimelipiwa kodi ya miezi 6 tu. Kodi ikiisha hapo ni wewe itabidi ulipe ili asidhalilike. Uwi! Ila big up sana Msizwa, umejua kutukomeshea bidada anayejua kuingilia mahusiano ya kaka yake. Hii yote ni malipo ya Mungu kwa roho mbaya anazowafanyia wanawake wenzie kwa kaka yake. Alidhani atawaharibia kina Misa, halafu Mungu ambariki yeye apate mume astirike. Hell no, nope. Utatangatanga kama jinsi unavyotaka wanawake wa kaka yako watangetange. Alafu na wewe Petiti ukirudi tena kwa Esma, yaani utakuwa bonge moja la poyoyo, maana sio kwa kuchambwa kule. Big up sana Msizwa, kweli wewe ulioa hukuolewa. Sasa ungemfundisha na yule Darlene ajanjaruke naye, maana kazubaa mno. I'm joking. Darlene anaenjoy tu maisha, maana hanaga kimbelembele na wanawake wa kaka yake. Huyo Esma ndo ana deserve patashika za nguo kuchanika. Alafu pale chini akasema kwamba jamani, leo nina mudi tu ya hizi mambo, nishaachaga, posti hii itafutwa. Akaa ameweka pale kwamba jamani, posti hii itafutwa. Sasa Mange ameamua kumchana Esma dhahiri, kwa sababu Mange toka Esma alipoolewa aliwahi kuzungumza, kama unakumbuka, akaja kusema kwamba mume wa Esma ni mfanyabiashara haramu. Akasema kwamba sijui ni muuzaji wa madawa, sijui nini. Ni maneno ambayo aliyaongea yeye. Mimi sina uhakika kwa sababu simjui Msizwa in deeply, namuona tu, tumemuona kwenye mitandao. So kusema kwamba namjua sana mpaka nijue anafanya biashara gani. Mimi naona tu kuna ile Msizwa Lounge pamoja na Msizwa Electronic. Umeona eh? Sasa hiyo biashara Mange ambayo alikuwa anaisema anajua yeye. Kwa hiyo aliwahi kusema kwamba mume wa Esma ni mfanyabiashara haramu, hawezi kudumu naye katika ndoa, sijui nini, na akamchamba kwamba mwanamke gani unaenda kuolewa mwanamke wa tatu.
Mtoto wa kike ndo kuolewa mke wa tatu, umekosa mume kweli? Akampa kichambo kizito kweli kweli kipindi kile, kama unakumbuka, baada ya ndoa ya Esma. Sasa baada ya ndoa kuvunjika, pia Mange amekuja kumchana Esma na kumwambia kwamba haya ni malipo yako ambayo umewafanyia kina Tanasha. Zari alipokuja Tanzania, kama unakumbuka, Esma alimposti Zari na kumpamba kweli kweli na kusema kwamba Zari ndo mwanamke anayemfaa Diamond. Zari anajua kupika, akiingia ndani unasema kweli mwanamke amefika nyumbani, lakini wale wengine wanakuletea vichipsi tu, tena sitaki na hivyo vichipsi vyao. Mama Dangote akaongeza kwamba na viepondere wanaleta vidawa kuja kumroga mtoto wake. Kwa hiyo mwisho wa siku ikaonekana kwamba ni watu fulani ambao wananyanyasa wanawake wa Diamond, na Esma ni mtu ambaye yeye anayekuwepo muda huo ndo huwa anamsifia. Kama unakumbuka, baada ya Zari kutofautiana na Diamond, Esma alikuwa akimpiga madongo kweli kweli, na hata alipokuja Tanasha, Esma alimsifia Tanasha, oh, anajua mwanamke fulani ambaye hana kiki, hana show off, hatujaiona nyumba ya Diamond mpaka choo au korido. Alipokuwepo yule mwingine alikuwa anazurura nyumba nzima anaturekodia sijui nini, lakini Tanasha alipoondoka akaanza tena kuchambwa. Na miongoni mwa sababu ambazo huwa zinasemekana kwamba pia zilimchosha Tanasha ni wao kuingilia mahusiano. Tunaona hata kwa Hamisa kuna muda wamekuwa mashoga, lakini kuna muda amekuwa akimchamba kweli kweli, na taarifa ambazo zinaenda sasa hivi katika mitandao kwamba vichambo vya Esma kwenye mitandao pia vinamgusa Hamisa, kwa sababu unasikia wanataka kumchukua mtoto wa Tanasha kumlea. Kwa hiyo Hamisa anabakia kama mtu fulani aliyetengwa, kwa sababu unaonaga mtoto wake, mtoto wa Hamisa waga kama hawamkubali kabisa, bora hata Esma kidogo kuliko Mama Dangote. Kwa hiyo Mange akamwambia kwamba haya yaliyokutokea ndani ya wiki mbili ndoa yako kuvunjika ni malipo ya kuwatendea vibaya wifi zako, una tabia mbaya. Mange amempa kichambo kizito. Lakini pia Mange ametupatia taarifa mpya kwamba kumbe lile ghorofa analoishi Esma alilopangishiwa na Msizwa alilipiwa kodi ya miezi 6 tu. Kwa hiyo hivi karibuni kodi inaelekea kuisha, kwa hiyo Esma atadhalilika. Ndio akamwambia Diamond, utamlipia tu dada yako kodi ili asidhalilike, lakini pia muda mwingine akikuletea mwanaume nifuate uniulize, huyu mwanaume anafaa? La sivyo utaendelea kumlea dada yako mpaka lini? Unafanya harusi za kufuru, unajinadi, unamtukana Petiti. Angalia sasa aibu iliyokupata, umemchamba Petiti we. Haya, dada yako amekaa wiki mbili, ndoa imevunjika. Malipo ni hapa hapa duniani. Mlichomfanyia Petiti ndicho ambacho mmelipwa. Lakini pia Esma, punguza kiherehere kwenye mahusiano ya kaka yako. We umekuwa ukiingilia kina Tanasha wanarudi kwao Kenya, unatamani tu watangetange na watoto. Umekuwa chanzo cha kuvunja mahusiano ya kaka yako kina Hamisa, sijui kina Zari mara ya kwanza. Leo hii na wewe amekukuta, ndio ujue umuhimu wa mume. Kwa Mange amempa big up Msizwa na kumwambia kwamba Msizwa ndiye mtu ambaye amejua kuikomesha ile familia. Wamempa umaarufu, wamemfanya amejulikana kweli kweli, biashara zake zinaenda vizuri tu, watu tumemjua. Afu mwisho wa siku amewapiga kibuti pap, ndani ya miezi miwili ndoa hakuna. Kwa hiyo hapo Mange anasema kwamba Esma akome, yani amemchamba kweli kweli. Comment kama zote watu wanasema akome, akome, amezidi kuingilia mahusiano ya kaka yake sijui nini. Na watu wanavyopenda umbea, hatari. Watu wamesimama huko kwenye posti za Mange wanasema umemkomesha, alikuwa anamtukana Tanasha, oh, mwanamke gani hajui kupika, mwanamke madasu ya mtoto yanakaa ndani mpaka yanatoa harufu sijui nini. Kumbe watu waga wanatamani tu apatikane mtu wa kuanzisha mada ili waweze kuchangia. Kwa hiyo baadhi ya watu wanasema Mange yuko sahihi kwa sababu Esma ametamba sana. Esma amekuwa akiwatesa wanawake wa Diamond Platnumz. Amekuwa ni mtu fulani ambaye anakuwa chanzo, yani anaingilia sana mahusiano ya mdogo wake ambaye ni kaka yake pia. Lakini mwisho wa siku wanasema mawifi, punguzeni midomo na nyie mtaolewa. Kwa hiyo kile ambacho huwa kinasemwa ndicho ambacho kimemkuta Esma kwa Msizwa pia, na unaambiwa amelipiwa kodi ya miezi 6, na mwisho wa siku kwa mujibu wa Mange anasema ile kodi ikiisha Diamond ndiye atakayejitolea, bila hivyo dada atadhalilika. Au ndo maana amerudi dukani. Lakini pia Esma amekonda kweli kweli, mwili unazidi kupukutika. Sijui ndo yale maneno ya Msizwa, mimi na tufahamu, lakini mwisho wa siku Msizwa alisema Esma hana nidhamu na ndo maana sababu ambayo itamfanya wasiweze kurudiana. Alisema mwanamke gani ambaye anatoa maneno ya ndani anapeleka kwenye mitandao, kwao hana wakubwa, kwani asiwafuate wakubwa akawaeleza kwamba kuna hichi na hichi, anaenda kuanika mambo ya ndani kwenye mitandao, kwa hiyo hawezi kurudiana naye. Kwa hiyo Mange amemsifia Msizwa kwa kuweza kuipa pigo utakatifu ile familia, na anasema Msizwa ndo kiboko yao. Kwa hiyo kwa upande wako una lipi la kuzungumza katika hicho ambacho Mange amekiandika? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Hapo hapo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.